Mzinifu ana nyota tatu. Mheshimiwa Waziri atatuambia kijeshi, ukiwa na nyota tatu unakuwa nani wewe? Afande wa kawaida, sergeant, sijui na ISP, sijui unakuwaga nani? Sijui nisaidieni. Brigadier? Koplo. Wazinifu wote ni makoplo na manini? OCS. Kwa nini? Kwa sababu zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah. Msikiliza Imamu Shafi'i akizungumzia zinaa anasema nini? Atakaizini kwa pesa nyumbani kwake kutaziniwa bu. Atakayezini naye ataziniwa hata kupitia katika ukuta wake, lau kama una akili lifahamu hilo. Akasema hakika ya zinaa ni deni, ukishalichukua walipaji watatoka nyumbani kwako. Na hakuna watu wana uchungu na dada zao na mabinti zao kama wazinifu, si ndio? Al-Imamu Shafi'i, mmoja katika wema waliopita, imamun adhimun wa imamu dunya fi asrihi, anasema ukizini na wewe utakuja kuziniwa. Naam.